Katika kujitafutia nafasi ya maendeleo pamoja na kujikwamua na hali ngumu ya maisha, ni vyema kwa akina mama kujishughulisha na harakati za ujasiriamali, haswa kwa upande wa mapishi na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ili kujipatia maendeleo yaliyo mazuri, ni vyema kwa akina mama kujishughulisha na harakati za kujitafutia maendeleo kwa ajili ya kujikwamua na hali ngumu ya maisha na kuacha tabia ya kuwa wategemezi na hasa katika mazingira yaliyowazunguka. Abla Muhammad Baraka ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Chakarika inayojishughulisha na masuala ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto pamoja na kutoa elimu dhidi ya matendo hayo, lakini pia ni mwanamke mjasiriamali. Amesema imefika wakati sasa wanawake kuachana na dhana ya kutegemea ajira kutoka serikalini na badala yake kujishughulisha na shughuli za kilimo, uvuvi, ufugaji na hata biashara ili kujipatia kipato kwa ajili ya maendeleo ya maisha yao.
Kujiajiri kupo kwa wanawake, hususan sio lazima kwa upande wa ujasiriamali tu. Mwanamke unaweza ukajiajiri kwa upande wa kilimo, kwa upande wa ufugaji, kwa upande wa uvuvi. Yaani tukiangalia hili swala la ujasiriamali kwa kujikomboa ni swala zuri sana kwa wanawake, kwa sababu linaweza likawapatia kipato na kuweza kusaidia yeye mwenyewe pamoja na jamii kwa ujumla. Wanatoka vyuo wanawake zaidi ya 2000, lakini bado kazi hakuna. Kazi ni changamoto kubwa kwa upande wetu sisi wanawake.
Hata hivyo, amewataka wanawake ambao bado hawajajiwezesha kujinyanyua kiuchumi kutafuta njia ya kujiajiri wenyewe pamoja na kuachana na dhana ya kutegemea ajira serikalini au kwa mtu binafsi.
Sasa hivi tujiajiri wenyewe, tusikae tu vibarazani, tusiseme tukakaa tukasema mitaji hatuna, tunategemea wabunge au wawakilishi. Wawakilishi watawasaidia watu wangapi au wabunge watawasaidia watu wangapi? Tunasema fanya uonekane ndipo usaidiwe. Kwa hiyo mwanamke kuanzia sasa acha kukaa kibarazani, jiajiri mwenyewe ili uongeze kipato zaidi.
Pamoja na hayo, amewasisitiza wanawake kuwa na bidii katika kujishughulisha na harakati za ujasiriamali ili kupata maendeleo katika jamii na kuwa chachu ya mafanikio. Haji bin Abdallah, Bahsaany Media TV Online.